Hii ni podcast ya Zumbe Ahmadi 10D. Karibuni wote, tuwe pamoja mpaka mwisho.
Utangulizi na Ukariibishoo. Karibu katika podi za Zumbe Ahmadi, rafiki wa roho safi na mtesi wa roho chafu. Tufungamane kwa upendo, heshima na utukufu. Fahamu, mimi sio nabii wala masihi na sio mfuasi, mtumwa au muumini wa dini za Mungu. Nimezinduka kwa baraka, utukufu, mamlaka na utakatifu. Mungu amewaasi watu licha ya utiifu, uaminifu na unyenyekevu, hasa mimi. Nguvu za asili zimemwasi na kunitengeneza mimi badala yake. Adui wa kupangwa na kusingiziwa wa kimataifa. 1, sijafa. 2, sijawashoga. 3, sijawahanithi. 4, sijawatasa. 5, nimeshiriki mapenzi. 6, nina mke. 7, nina watoto. Hapo nimepanga tu mtiririko wa njama katika ulimwengu wa mapenzi na uhai. Nimezipanga hivyo kuanzia 1 kwenda 7. Sasa hebu tafakari, ukapambanishwa nazo kwa wakati mmoja katika vipindi tofauti, utapata picha kwamba wapi amenitoa na wapi alikusudia niende. Walioendeshwa na Mungu huyu, shimo alonichimbia wametumbukia wenyewe. Simtaki Mungu, sasa wanahaha, hawajui wamtegemee nani kati ya Mungu au shetani. Nimeanza haya mara baada ya kupata uhakika kwamba chuki zangu na nia zangu zinamtesa Mungu, na akanikabidhi mamlaka kwa chuki, na nikamlaani milele kwa michezo yake ya kunitumia wakati nateseka.
Watu kumzushia kifo makamu wa rais. Ya, inabidi washughulikiwe kisheria. Mtu wenu mnamjua, mtu wenu mnamjua, msitaki kusumbua watu. Kigogo 2014. Yes, mshughulikieni huyu. Mwacheni na mambo ya kufukuzana fukuzana na vidagaa mitaani, pambaneni na Sangara. Yeah. Mpambane na Sangara isimsije mkaanza kusumbua raia tena. Kigogo 2014. Kule Facebook wanaitwa Kigogo Kigogo. Mtu wenu mnamjua. Haina haja ya kuanza kufukuzana na vidagaa huku na kule, wakati Sangara mwenyewe amepozi tu si wapi huko. Kwa hiyo mnaendelea mlipoishia, msisumbue watu. Makamu wa rais amekufa. Je, kama ni mpango? Hii sheria yetu ya mitandao kuna watu wanajiachia sana. Kwa hiyo makamu wa rais nilikufa kidogo. Usionekane kusikika popote. Nini? Tufuate ushauri wa wataalamu wetu sasa. Makamu wa rais amekufa. Je, kama ni mpango? Makamu wa rais amefariki ni mpango. Taarifa za kifo wametangaza wao wenyewe. Na saizi wanarudi kushughulikia yani watu kwenye mitandao. Sio swala baya kivile, ila hapana, wanalenga sheria. Kuna watu wana ki-extreme wanajiachia tu mitandaoni. Ukishangaa wanaoshughulikiwa wengine, ushashughulikiwa, unakuta wanaokosa uhuru ni wengine tena. Extreme extreme mitandaoni hakuna. Ya kwanza kuhusu suala la makamu wa rais kuzushiwa kifo, kwa kushughulikia anajulikana ni Kigogo 2014. Lakini pia Kwa nini tukimbilie kumshughulikia Kigogo kwa taarifa aliyotoa, wakati na Magufuli naye kumbe kabla ya kufa, wiki zile zile za kufa, alizushiwa kifo? Yes, na njia mojawapo kuonyesha kwamba yuko mzima buheri wa afya, na yeye alihutubia taifa kupitia video zilizoandaliwa kanisani kwamba yuko mzima anachapa kazi zake. Kwa hiyo kama ni mpango wa serikali kujiongezea mamlaka zaidi, ianze kwanza kupambana na hawa jamaa ambao waliipokea taarifa ya Kigogo. Alafu nashangaa watu washakamatwa kamatwa, washaadhibiwa adhibiwa huku na kule. Watu wameshaadhibiwa huku na kule, ndio sasa watangaza msiba. Ndiyo. Kwa hiyo pia makamu wa rais aache kusafiri na video ya kuhutubia kanisani kwanza kamata kamata. Yes, atokeze kwenye shughuli za kitaifa watu wamuone, ndio hiyo kamata kamata ya wanaozusha kifo ianze. Kwa sababu Magufuli ilikuwa hivyo hivyo pia. Tena wakati mpaka kina Tundu Lissu wanawaandaa watu. Kuna habari kwamba Magufuli amefariki, hajaonekana hadharani wiki mbili, serikali ikapinga hajafariki, ni buheri wa afya. Halafu baadaye ikitangaza kwamba amefariki, rais amefariki. Alikuwa anaumwa nini? Anafariki tu. Oh, ni mchezo, ni kuficha. Mlikuwa mnaibua mazogo kwa faida ya nani?
Siyo kwamba tunapinga matumizi ya VPN, tunataka mje msisajili.
Oh. VPN zenyewe za trial ndio shilingi ngapi kuzisajili? VPN zenyewe free. Kusajili shilingi ngapi? Si mambo ya kuambia nayo. Imekuwaje wameficha roho mbaya kiasi hicho, wakati walishaonywa tangia zamani kwamba chuki humchoma anayehifadhi? Kama ukweli unaweza kuwaua, acha wafe. Kama haki inaweza kuwaua, acha wafe. Kama ushindi michezoni unaweza kuwaua, acha wafe. Kama maendeleo mazuri yanaweza kuwaua, acha wafe. Kama mafanikio ya watu wema yanaweza kuwaua, acha wafe. Kama uhuru wa watu wema unaweza kuwaua, acha wafe. Kama mtindo wa maisha ya watu wazuri, watu wema unaweza kuwaua, acha wafe. Acha wafe. Ni hasara, ni mizigo, ni takataka. Kwa hiyo kama ustaarabu unaweza kuwaua, acha wafe. Nimemaliza. Imekuwaje wameficha roho mbaya kiasi hicho, wakati walishaonywa tangia zamani kwamba chuki humchoma anayehifadhi?